Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira, bado tuko kwenye maonyesho ya madini ambayo yanafanyika katika mkoa huu wa Geita, na ikumbukwe tu haya ni maonyesho ya sita tangu kuanza kwa maonyesho katika mkoa huu, na haya ni maonyesho ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika katika kila mwaka ndani ya mkoa huu wa Geita. Na hapa sasa tuko kwenye banda la bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ambao kazi yao kubwa wao ni kama unavyoona mtazamaji wangu huku na kupitisha, kazi yao kubwa ni kuuza lakini pia kununua mazao kutoka kwa mkulima, na wao wanayapandisha thamani, hatimaye wanayapeleka tena huko kwa Watanzania na wananchi mbalimbali ili kuweza kunufaika sasa na mazao ambayo yanalima hapa kwetu Tanzania na nje ya nchi. Sasa hapa tunakwenda kuzungumza na moja ya staff kutoka kwenye bodi hii ya nafaka ili azungumzie ushiriki wao kwenye maonyesho haya ya madini, lakini pia kile ambacho wamekuja nacho na kauli yao ni ipi hasa kwa wakulima.
Kwa majina naitwa Francisco Amos, ni afisa mauzo na masoko wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko Kanda ya Ziwa. Sisi kama Bodi ya Nafaka tumekuja kwenye maonyesho haya ya sita ya teknolojia ya madini hapa Geita kwa sababu mbili au tatu. Sababu ya kwanza ni kuwaonesha, lakini vile vile kufanya biashara na wananchi na watembezi wa maonyesho haya ya teknolojia ya madini hapa Geita. Tumekuja na bidhaa mbalimbali kwa wale ambao wanapata nafasi ya kutembelea katika banda letu hapa, watakutana na bidhaa mbalimbali ambazo zinachakatwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kupitia viwanda vyake ambavyo vimeenea maeneo mbalimbali nchini. Hapa tumekuja na bidhaa ya mafuta ya kupikia, tumekuja na bidhaa ya unga, tumekuja na bidhaa ya mchele, ndio bidhaa ambazo tumekuja nazo. Na CPB kanda ya CPB inafanya kazi katika utawala wa kikanda. Tuna kanda takriban 6 kwa sasa. Tuna kanda ya Ziwa, ambapo kanda ya Ziwa sisi zao letu la kimkakati ni mpunga. Tunanunua mpunga katika maeneo mbalimbali nchini, hususan hapa Geita pia tumekuwa tukinunua kupitia vyama vya ushirika mbalimbali na kwa wakulima. Kwa Bodi ya Nafaka kwa wakazi wa Geita imekuwa ni jukwaa la wao kuweza kuuza mazao yao hususan mpunga ambao ndio zao la kimkakati kwa kanda ya Ziwa. Lakini hivi tuna kanda ya kati ambapo pale tuna kiwanda cha kutengeneza mafuta ya alizeti pamoja na unga wa sembe na dona. Lakini hivi tuna kanda ya kaskazini, kiwanda kiko pale maeneo ya Unga Limited ya Arusha, ambapo pale tunajikita hasa kutengeneza unga wa mahindi pamoja na ngano. Lakini hivi tuna kanda ya nyanda za juu kusini ambapo ofisi yake iko Iringa, ambapo hichi ni kiwanda pia kinatengeneza unga wa dona pamoja na unga wa sembe. Lakini tuna ofisi yetu pia ambayo iko Dar es Salaam, hiyo kanda ya mashariki. Kule sasa ndo tunadili na bites zote kama nilivyosema, tangawizi, korosho na bites ambayo yenyewe ile kanda inahudumia mikoa ya Lindi na Mtwara, Pwani. Hivyo ndio ambavyo tunadili navyo. Kwa wananchi wa Geita tumewaletea kwanza bidhaa bora ambazo zinazalishwa na viwanda vya Bodi ya Nafaka kupitia viwanda vyake mbalimbali. Lakini la pili, kama tulivyosema, serikali ilianzisha Bodi ya Nafaka liwe jukwaa la wakulima wanapopata changamoto katika masoko ya mavuno yao au mazao yao, basi CPB ni jukwaa la wao kuweza kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo tumewaletea kwanza bidhaa wananchi wa Geita, lakini vile kuwafahamisha fursa mbalimbali ambazo Bodi ya Nafaka inazitoa kwao. Fursa ya kwanza ni wao kuweza kuuza mazao Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Lakini vile sasa hivi tumealika, tuna huduma za uwakala, tuna huduma za uwakala, huduma za wasambazaji, vile tunatoa huduma za mambo ya ushauri wa kitaalamu kwenye masuala ya kilimo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wakulima wa Geita na wale wote ambao wanafika katika maonyesho haya wafike hapa Bodi ya Nafaka kufahamu fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta ya kilimo, hususan katika swala zima la kuongeza thamani ya mazao ambayo kimsingi ndio jukumu mama la Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Mimi niwahakikishie tu wakulima wa Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla na nchi nzima kwa ujumla, niseme Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunamuondolea mkulima swala la changamoto ya soko. Sisi pamoja na wadau wengine wa sekta binafsi, sababu tunashirikiana pia na sekta binafsi, tunanunua mazao katika bei shindani. Kwa mfano tu kiwanda chetu cha mpunga ambacho kiko hapa, kiko Mwanza, eneo la Mkuyuni pale eneo la viwanda, kina uwezo wa kuchakata tani za mpunga 96 kwa siku. Kwa hiyo unaona ukisema uchukue tani 96 kwa siku, ukifanya kwa mwaka au kwa miezi 6, unaona ni kiasi gani cha mpunga kinachohitajika. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wakulima waendelee kulima, soko la mazao yao lipo, soko la mahindi lipo, CPB itanunua, alizeti CPB itanunua, na yale mazao mengine ambayo na bodi simamizi itanunua. Lakini hasa kwa kanda ya Ziwa waendelee kulima mpunga wa kutosha. Sisi kama Bodi ya Nafaka tupo, tutanunua kwa bei shindani, na wanapokwenda shambani basi wasiwe na mawazo kwamba baada ya kuvuna ni wapi naenda kuuza bidhaa zangu. Na ni wasii tu wakazi wa Geita na wakulima ambapo wananisikia waweze kufika katika banda letu wapate maelezo zaidi namna gani mazao yao kusudi yaweze kuqualify kuuzwa Bodi ya Nafaka, kwa sababu sisi hatununui kila Mazao tuna viwango vyetu vya ubora. Wafike katika banda letu, watakutana na wataalamu wa ubora, watawauliza, watapata ushauri kwa namna gani walime kuanzia shambani, namna ya kuvuna, ili kusudi mazao yao basi yanapoingia sokoni yawe na ubora unaotakiwa na yaweze kuwa shindani katika soko. Uzalishaji wa bidhaa zetu umezingatia mahitaji ya soko. Kwani ukiangalia kwa mfano kwa bidhaa ya sembe tuna kifungashio kuanzia cha kilo 1, kilo 5, kilo 10 na kilo 25. Hali kadhalika kwenye mchele tuna kifungashio kuanzia cha kilo 5, kilo 10 na kilo 25. Kwa unavyoona hivi vifungashio vyote vimelenga kwamba wote wapate. Ambaye hawezi kuafford kilo 25 basi aweze kupata kilo 5. Ambaye hawezi kuafford kilo 10 basi aweze kupata kilo 1. Lengo ni kwamba bodi ya nafaka iwafikie wananchi wote katika kuhakikisha kwamba tunauza chakula katika bei nzuri, bei ambayo mwananchi wa Tanzania anaweza kuimudu, lakini vile katika ubora wa hali ya juu.
Mpenzi mtazamaji, sina shaka yoyote umepata kiu yako ya majibu mengi ambayo ulikuwa nayo kwenye kichwa chako, moyo wako, kivyovyote vile. Mtaalamu hapa kutoka Bodi ya Nafaka ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na wao, ushiriki wao kwenye maonyesho haya, lakini na kile ambacho wamekuja nacho, na amejaribu kutoa ushauri hapa sehemu sahihi ukitaka kuwa na matumizi bora kabisa ya chakula kinachostahili basi ni Bodi ya Nafaka. Lakini pia amesema bei zake ni rafiki, ni shindani kama ilivyokuwa ada kwenye nchi yetu, na wao hawako nyuma. Kwa hiyo ni wewe sasa kuchagua Bodi ya Nafaka au wapi, lakini Bodi ya Nafaka ndio sehemu sahihi. Bado endelea kubaki na sisi, bado tuko katika viwanja hivi vya maonyesho mjini Geita, na pata nafasi ya kutembelea kwenye banda lao, wako hapa, njoo pate huduma, kila kitu kiko fresh kama walivyosema wataalamu, na sisi tunawaona hapa wataalamu wa kutosha. Njoo pate, utapata ushauri, utapata bidhaa, kila kitu kitakwenda fresh. Sasa endelea kubaki na sisi, bado tunaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya APZ Bomba 2 mkoani Geita.